Wow, wow, wow. Haleluya. Makarabashandelebasia. Siku ya jana tulianza kuangalia mambo kadhaa ambayo niliapa jina anti-destiny spirit. Nilikuwa nafundisha kuhusiana na roho kinzani za hatima. Roho kinzani za hatima. Nikawa nimeenda kwa kina kabisa. Siku ya jana nikawa nimefafanusha roho tatu kinzani za hatima yako. Na nikakwambia kuna baadhi ya roho ambazo sijaendelea kuzifundisha, na nikasema siku ya leo ningeweza kuendelea kutokea pale ambapo Mungu alinipa neema ya kuishia siku ya jana. Siku ya jana nikaziangazia roho tatu, nikazifundisha roho tatu. Nisikilize, kwenye hatima yako mara zote kuna kuaga na roho ambazo huwa zinakuja kushindana ili usiweze kuifikia hatima yako. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini mimi siwezi kuachieve my full potential? Kuna kitu ambacho Mungu amenipa ndani yangu, lakini hakuna siku ambapo nimeweza kukifanya kwa uzuri na hata nikajipongeza. So unaweza ukaangalia watu wengi wanapitia changamoto hiyo. Kuna kitu ambacho unajua kabisa ninacho huku ndani, lakini sijawahi kutimiza hicho kitu ambacho Mungu amenipa. Kuna watu mna vipawa viko ndani yenu. Kuna watu mna neema za biashara ziko ndani yenu. Kuna watu mna neema za siasa ziko ndani yenu. Kuna watu mna neema za huduma ziko ndani yenu. Kuna watu huku ndani Mungu amewabebesha majibu ya vizazi, lakini ukiangalia maisha unayoishi yanakuonesha kabisa hata uweze ukawa mtoa majibu wa kijiji. Maana yake kuna kitu mahali umezuiwa na unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kwanza kuwafahamu hawa maadui wa hatima yako ambao wamesimama kwenye hatima yako ili kukublock kwenye hatima yako usiweze kwenda. Na nikaanza kukufafanushia, kukuonesha kwa wazi kwa neno la Mungu au maadui ambao wanaweza kusimama kwenye hatima yako. Na inawezekana kabisa ukiangalia hata siku ya leo unaweza kuwaona hao maadui, unaweza ukaona hao ambao wamesimama mbele yako wakishambulia hatima yako. Na nikaanza kukufunulia kwa neno la Mungu, kukufunulia kwa neno la Mungu. I thank God for the Spirit of God. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya Roho wa Mungu ya ufunuo wa neno lake ambayo ameiachilia kwetu kwa wingi ili tuweze kukuonesha kitu gani ambacho unahitaji kukijua kwa majira na wakati kama huu ili uweze kuvuka kwenye hatima yako. Nisikilize, tukaangalia siku ya jana, roho ya kwanza ni roho ya makosa, inaitwa spirit of error. Spirit of error ni roho ya kwanza ambayo inawazuia watu kwenye hatima. Roho ya makosa. Nikakuelekeza siku ya jana, kila unapofanya makosa kuna mahali una delay, kuna mahali unazuiwa. Kila unapofanya makosa kuna mahali unakuwa blocked kwenye biashara, kuna mahali unakuwa blocked kwenye ndoa, kuna mahali unakuwa blocked kwenye huduma. So ukishatoka kwenye makosa, unakuta kuna mahali unatembea kwa ujasiri. Maandiko yanazungumza wazi, watu wote ambao wanakuwa na makosa wanapoteza ujasiri wa kuendea hatima zao. Maandiko yanasema waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu, waovu kimbia. So unakuta ghafla hatima yako imeachana na wewe, umeikimbia hatima yako. Kila wakati unapotenda uovu au unapofanya uovu au unapoangukia kwenye makosa, unaifanya hatima yako iwe mbali na wewe. Maandiko yanasema waovu kimbia, waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. So kuna mtu anazikimbia fursa, anasema hii unajua siwezi, unajua hii mimi kama sifanani mimi. Nisikilize, roho ya hofu huwa inazaliwa mahali ambapo kuna uovu. Mahali popote ambapo mtu ni mwenye haki, maandiko yanasema anageuka, anakuwa jasiri kama simba. Mtu yeyote ambaye yuko sawa rohoni, hana makosa, roho yake inageuka inakuwa kama ya simba. Unapoendea biashara yako unakuwa na roho ya simba. Unapoendea huduma yako unakuwa na roho ya simba. Unapoendea ndoa yako unakuwa na roho ya simba. Mimi siwezi kuipoteza ndoa yangu. Unaongea namna hiyo kwa sababu ndani yako hakuna roho ya makosa. Watu wote ambao wanatembea kwenye roho ya makosa huwaga wanakimbia. Ukiona mtu anakimbia ndoa yake, kuna makosa hapo ndani. Ukiona mtu anakimbia huduma, ana makosa hapo ndani. Ukiona mtu anakimbia kitu ambacho alitakiwa akikimbize au akikimbilie, maana yake ndani yake kuna makosa. Kuna mtu ananielewa mahali hapo? Nisikilize, nikakuelekeza jana, roho ya makosa inawafanya watu wawe detached From their destinies. Wanaachana na hatima zao. Roho ya makosa inakutenga mbali na hatima yako. Listen to me careful. Na ndio maana unatakiwa kuepuka makosa. Daudi anamwomba Mungu, anasema Mungu uniepushe na dhambi za sirini, uniepushe na makosa ya sirini. Kuna makosa ambayo yanaonekanaga wazi na kuna makosa ambayo Biblia inayataja kuwa ni makosa ya sirini. Makosa ya sirini ni yale ambayo wewe peke yako unayajua. Hakuna rafiki anayajua, hakuna mchungaji anayajua. Na kuna mtu mwingine anafikiria eti mchungaji wangu hana macho ya kiroho, kwa hiyo hanioni. Kuna sio mimi sijaitwa ili kuyaona makosa yako. Sijaitwa ili kuiziona dhambi zako. Mimi nimeitwa nikuelekeze njia uipasayo kuifuata. Kuna mtu anafikiri kwamba ana uhuru wa kufanya dhambi kwa sababu mchungaji hamuoni. Ana uhuru wa kufanya makosa kwa sababu padri hamuoni, kwa sababu mchungaji fulani hamuoni. Hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu sio kuyaona makosa yako. Kazi yetu ni kukusaidia usiangukie kwenye makosa, yawe ya sirini au ya wazi. So kuna kitu ambacho natamani ndani yako kiingie. Kitu kimoja ambacho ni cha msingi ambacho kinatakiwa kuingia ndani yako ni kwamba Bwana, nipe njia iliyonyooka. Na jana tukaangalia kwamba Mungu anaweza akakusaidia akakupa njia iliyonyooka. Lakini namba mbili tukaangalia roho ya pili ambayo inaweza ni anti destiny spirit. Ni anti destiny spirit, ni roho ambayo ni roho kinzani ya hatima, ni roho ya confusion, ni spirit of confusion. This is a spirit that come and confuse a person. Inakuja kumchanganya mtu asifikie full potential ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Imagine mtu ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake yupo confused ya kwamba I'm a businessman. I'm a businessman. Kuna watu ambao Mungu amewaita full time kwenye ministry, na kuna watu Mungu hajawaita by the way full time kwenye ministry. Na kuna watu ambao Mungu amewaita kabisa wawe viongozi wa serikali. Unakuta ndani yake anaanza kujiona kama mimi, unajua mimi kama mchungaji, lakini ukiangalia ndani yake Mungu alimuita kuwa kiongozi wa serikali. Na kuna watu ambao Mungu aliwaita kabisa wawe wafanyabiashara wakubwa, na anasema mimi ni mchungaji, na aliitwa kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo ameacha eneo la biashara, ameingia kwenye madhabahu. Na ndio maana tunao watu wengi leo ni wachungaji wafanyabiashara. Akiona washirika anaona kama ni soko lake la kuweza kuvuna pesa. Sio watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu, wa kumjua Mungu, lakini finally wafike mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kimetokea hapo, kuna spirit of confusion. Kuna spirit of confusion imetokea hapo. Na spirit ya confusion inapoingia kwenye maisha yako, inakuondolea uwezo wa kutimiza hatima yako katika ubora. Nisikilize, spirit of confusion ni roho ya kukaa njia panda. Unakaa hapo unasema hivi, mimi ni nani? Mimi natakiwa kufanya nini kwenye haya maisha? Unajiona kama wewe ni mtu fulani, unajiona kama wewe ni mtu fulani, unajiona kama wewe ni mtu fulani. You are confused in your mind. Kwa nini upo confused? Upo confused kwa sababu ya hii spirit ya confusion. Nikakuonesha siku ya jana kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Kwenye Kiingereza anaongea vizuri, our God is not the God of confusion, is not the author of confusion. Sio Mungu wa confusion. Kuna watu ambao umekaa kwenye confusion kuhusu mahusiano. Unakaa hapa una wakaka watano umewapanga wote, unaangalia hapa. Nani? Kaka so? Brother so? Mbona kama huyu? Hapana. Spirit of confusion inaweza ikakufanya uoe au uolewe na mtu asiye sahihi. Spirit of confusion. Spirit of confusion inaweza ikakufanya uangukie kwenye hatima ambayo sio yako. Na kuna ndo hapo nakutana na mtu anasema, yaani mimi laiti ningelijua ningemuoa yule dada mwingine, au ningemuoa yule kaka, ningeolewa na yule kaka. Shida ni nini? Wakati wa kufanya maamuzi alikuwa na machaguzi zaidi ya sita. Akaangalia mwenye pochi nzito, akaangalia anayekubalika kubalika, then akaenda huko. Siku moja nikawa naangalia mtandaoni, nikakutana na dada mmoja ambaye kimsingi nilikuwa namwangalia, nilikuwa nafurahia ndoa yao nikiwa naangalia mimi binafsi. And I used to say this marriage is so beautiful. Nikasema pia huyu mtu ambaye alimuoa huyu dada, nikasema anamtendea vizuri sana huyu dada. Lakini baada ya muda mfupi kidogo nikaja kuangalia, naingia Facebook, nakutana na picha ya yule kaka aliyemuoa yule dada, Amemwacha yule dada, amefunga harusi nyingine. I was just looking at it and I said, God, hapana, hapana. So unakuta kuna hatima za watu ambazo zimeangukia shimoni, na zimeangukia shimoni kwa sababu moja, kwa sababu ya spirit of confusion. Kuna siku unatakiwa ufanye maamuzi, unafanya maamuzi ambayo ni wrong. Ninakuombea katika jina la Yesu, siku ya kufanya maamuzi usifanye maamuzi yasiyo sahihi. Lakini tukaangalia spirit ya tatu ni spirit of discouragement, au roho ya kukatishwa tamaa. Roho ya kukatishwa tamaa. Roho ya kukatishwa tamaa ni moja ya roho ambayo inafanya watu wasifikie hatima zao. Ni anti-destiny spirit. Ni roho inayofanya kazi kinyume na hatima ya mtu. So unakutana na mtu ambaye anakatishwa tamaa kwa namna alivyo. Kuna mtu vile alivyo sura yake, anakuambia wewe huwezi ukafanya kitu fulani. Kuna mtu mwingine kwa namna alivyo kifedha, anaambiwa huwezi ukafanya kitu fulani. Nisikilize, sio kila kitu ambacho kinakuja kwako unasikizishwa masikioni ni cha kwako. Sometimes kuna watu ni maagenti wa shetani, wanakuja wakukatishe tamaa usitimize kusudi la Bwana. Kumbuka Yesu wakati ule Petro, Yesu anawaambia wanafunzi wake namna gani atakavyoenda kuteswa msalabani. Petro, maandiko yanasema Petro akamwendea Yesu akamvuta nyuma, akamwambia, maandiko yanasema akamkemea, akamwambia hutakufa wewe, hutakufa. Yesu akamwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Bwana. Kwa hiyo kuna wakati ambao shetani anaweza akaja kwenye maisha yako ili akutoe kwa kudiscourage. Anakuletea roho ya kukatishwa tamaa. Unaweza ukawa unakatishwa tamaa na rafiki yako kwa sababu anajua namna ulivyo, huna hela. Unamwambia mipango yako mikubwa, anakuambia hii mipango wewe huwezi, huna hela wewe. Fikiria mambo madogo madogo, jipunguzie haya mambo yanakuumiza kichwa. So unakutana na watu ambao wanaumia kichwa. Wanaumia kichwa. Kwa nini anaumia kichwa? Anasema hey, jamani, nimeambiwa kwamba siwezi. Nimeambiwa kwamba siwezi. Kuna mtu mwingine Mungu anakuambia kabisa dada fulani ni mke wako. Ukiangalia unasema na dada huyu kweli ni mke wangu, mbona ni kama mtu ambaye yuko hivi yani. Sasa Mungu anakuambia yule ndo mke wako. Sasa mimi siwezi kumuoa yule. Yule ni wa standard za juu, ni wa standard za juu. Maana yake ukisema yule ni wa standard za juu, maana yake wewe ni wa standard za chini. Na mafundisho mengi ambayo yanakuja ya ndoa siku hizi yanakwambia mtu oa mtu ambaye unaona size yako. Hauoi size yako, unaoa mtu aliye size ya hatima yako. Usioe mtu ambaye ni size ya kipato chako. Usiolewe na mtu ambaye ni size ya kipato chako. Unaolewa au unaoa mtu ambaye ni size ya maono yako. Ukiangalia kwenye maono unasema huyu atanifaa kwenye hatima yangu, atanifaa kwenye hatima yangu. Na unakutana na mafundisho ya sasa hivi nakwambia wewe oa size yako, olewa na mtu ambaye unaona atakumudu, atakumudu. Unaolewa na mtu ambaye atayamudu maono yako. Kila wakati nikiwa nakaa na tafakari namna gani nimemuoa dada Lilian na amekuwa mke wangu, ninamcheki kwenye picha ya maono yangu, ninaona ni dada anayefit kwenye maono yangu. Kila nikitafakari, I see her, she is fitting kwenye maono ambayo Mungu amenipatia, kwenye kesho yangu, kwenye hatima yangu. So be careful na aina ya mtu ambaye unamsikiliza anakukatisha tamaa, wewe pale huwezi. Na ndio hapo ambapo akina dada wengi pia wamepigwa chini na adui, kwa sababu waliangalia pochi nene, hawakuangalia kesho yenye pochi nene. Waliangalia pochi nene ya leo, waliangalia aina ya gari ya leo, waliangalia aina ya nyumba ya leo, hawakuangalia kesho, hawakuangalia destiny. So anaingia kwenye mahusiano akiangalia pesa. Pesa sio hatima, pesa ni matokeo ya hatima. Hatima yoyote ikishafika at the peak huwa inazaa fedha. Nisikilize vizuri, hatima yoyote ikifika at the peak ina tabia ya kuzaa fedha. Kama Mungu amekuita kwenye biashara, at the peak Mungu atakupa fedha nyingi. Kama Mungu amekuita kwenye eneo lako la kihuduma, kwenye siasa, kwenye nini, kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuitia, ukiwa at the peak, Mungu huwa ana tabia ya kurelease money. Maana yake kila hatima huwa inazaa faida. Kila hatima huwa inazaa faida. So ukikaa unawaangalia watu wanaokudiscourage, hautafikia mbali kwenye hatima yako. Unakaa unawasikiliza watu ambao hawajatoboa kokote. Mtu hajatoboa kwenye ndoa, anakwambia wewe huwezi, hawa wanaume siku hizi hawaeleweki. Hawakueleweka wa kwako. Hawa wengine ambao Mungu amewaweka mbele yako kwa ajili yako, huyo mmoja aliyewekwa mbele yako kwa ajili yako anaeleweka. Na usidanganyike, ndoa nzuri zipo, Ndoa nzuri zipo. Achana na mambo haya kukaa unasikiliza umbea umbea wa vijiweni. Siku hizi hata makanisani umbea unapigwa. Ndoa hizi, ndoa hazieleweki, muwe makini, kaeni kwa umakini. Wanaume hawa wanabadilika. Wanabadilika wea? Wanabadilika. Alibadilika wa kwako. Alibadilika wa kwako. Acha kutusingizia wote kwamba tunabadilika. Amen. Nisikilize vizuri. Najaribu nikuoneshe kwamba shetani huwa analeta discouragement. Shetani ana tabia ya kudiscourage. Discouragement ni kama mshale unaopiga kukurudisha nyuma. I'll repeat again. Kukatishwa, roho ya kukatishwa tamaa ni kama mshale unaokurudisha nyuma. So watu wengi wamepigwa mshale wa kurudishwa nyuma. Nilisoma siku ya kwanza nafikiri kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 8a, maandiko yanasema ulimi wao ni mshale, ulimi wao ni mshale, ulimi wao ni mshale. Nalipenda sana ili andiko, ulimi wao ni mshale ufishao. Kuna watu ambao ukiwasikiliza mara mbili mara tatu, kama ulikuwa na maono makubwa, yale maono yanafifia, yanakuwa madogo. Kama ulikuwa na ndoto kubwa, zile ndoto zinafifishwa, zinakuwa. Na kuna watu huwa wanadogoisha maono yako na ndoto zako, wanatamani wewe ukawe watumwa wao, ukawe chini yao, ukatumikie vitu vyao. Anakwambia haya maono wewe huwezi, baki hapa, baki hapo, wewe huwezi ukatoboa, huwezi ukatoboa. Nisikilize, unahitaji kuwa na spiritual intelligence kuweza kudiscern the spirit of discouragement. Kuna mtu mwingine anapokuwa anaongea na wewe ni kama anakuonea huruma, ila sio kweli kwamba anakuonea huruma. Wana wa Israeli walipokuwa wameenda kupeleleza, wale wapelelezi 12 walipokuwa wamerudi, wakarudi ni kama wanaonea taifa la Israeli huruma. Jamani, kule tusiende. Tulikutana na watu kama majitu, yani yale tasi tulipojiangalia tulijiona kama mapanzi, tusiende. Kuna watu mara zote waga wana taarifa mbaya kuhusu kule ambako unataka uende, wanazo, yani taarifa mbaya wanazo. So kikao ukiwasikiliza wale 10 wajinga ambao wana roho ya kufeli, utafeli na wewe. Mara nyingi shetani huwa anawaandaga wengi waliofeli ili wakupe taarifa ya kule unakoenda, ili usirudi, ili usiende. So anakwambia wewe, yani kule hamna. Maandiko yanasema Yoshua na Caleb wakawatuliza watu. Mungu anahitaji watu ambao wanaweza wakatuliza watu, wakawaambia unaweza, unaweza kutoboa, unaweza, unaweza. Kuna roho ambayo huwaga inakuja mara nyingi nakwambiaga wewe huwezi hapa. Kuna watu ambao mpaka leo mmepanga mipango kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 8. Ulikuwa unasema ndaanza, ndaanza. Kila siku unakata tamaa, ngoja kwanza nijisikilizie kwanza, nijisikilizie. Roho ya kukata tamaa hiyo, discouragement, nakwambia mtaji huo mbona mdogo? Ukianzia huo mtaji mbona mdogo? Na kweli ukiangalia mtaji ni mdogo, lakini roho ya ujasiri kama simba ni roho inayokuambia nenda mwamba, we unaweza kutoboa, we ni mwamba, nenda. That is the spirit of God. Roho ambayo inaweza kukwambia we unaweza. Usikae na mtu ambaye anadogoisha roho yako. Nisikilize, ndani yako kuna kitu kikubwa. Ndani yako kuna kitu kikubwa. Kati ya watu ambao watakuwa na ndoa nzuri, wewe utakuwa mmojawapo. Kati ya watu ambao watakuwa na jina kwenye taifa hili, wewe utakuwa mmojawapo. Kati ya watu ambao watakuwa na sifa kwenye nchi, wewe utakuwa mmojawapo. Kati ya watu ambao wataacha alama kwenye ukoo, wewe utakuwa mmojawapo. Kati ya watu ambao watakuwa majibu ya wengi, wewe ni mmojawapo. Maandiko yanasema wewe hapo nenisikiliza, utainua misingi ya vizazi, misingi ya vizazi. Napenda sana Wahindi. Mhindi mmoja anatengeneza utajiri wa ukoo mzima baada ya miaka 50 ijayo. Mhindi mmoja anajipinda, anajiminya, anatengeneza generational wealth, anatengeneza utajiri wa kizazi. Imagine Mungu amekupa fursa ya kuwa mama, ya kuwa baba ambaye utaweka misingi ya vizazi vingi, utajiri wa vizazi vingi. Wajukuu zako watakuwa nasema nataka niitwe jina la bibi yangu. Hautaanza kuvunjwa. Mtu anapewa jina lako la bibi, bibi anaitwa Sophie. Ha, Sophie sasa anasema mimi jina bibi Sophie sitaki. Bibi Sophie sitaki hilo jina, sitaki hilo jina. Ogopa sana wajukuu zako wakianza kulikataa jina lako, maana yake jina lako halina sifa.
Ila ni furaha wakati wajukuu zako wanajitamba na jina lako, wakisema tu mimi jina langu nani, bibi yako alikuwa anaitwa nani? Sophie. Yule bibi ambaye alikuwa tajiri alikuwa anakaa hapa Kabwe, hapo hapo Kabwe, mitaa ya nyuma. Mitaa ya nyuma. So wanasema Sophie alikuwa tajiri, na pale kuna lihoteli likubwa ambalo limeandikwa Sophie Hotel. Sophie Hotel ni legacy of the family. Aliyeijenga hiyo legacy ya familia ni nani? Ni Sophie. Lakini leo unatakiwa kuanza kuweka msingi wa kujiamini. Acha kukakaa na kuanza kulialia. Mungu anamwambia Joshua, uwe na roho ya ushujaa, kwa sababu wewe ndiye ambaye uwe hodari na roho ya ushujaa, kwa sababu wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi. Kuna mahali Mungu anataka wewe uwe sababu ya ukoo wako kusimama. Ni nani ambaye leo atakuwa tayari kwamba ukoo wake uone aibu kwa ajili yake, familia yake ione aibu kwa ajili yake? Now I want you to make a decision from today. Ndafanya maamuzi. Jiambie kuanzia leo, nafanya maamuzi ambayo yatapindua umaskini wa familia yetu, yatapindua historia ya kwamba familia yetu hawatuolewagi vizuri, yatapindua historia ya familia yetu kwamba sisi tulikuwa ombaomba. Kila mtu anasema yani ile familia, yani mjomba wao ndo aliyewasomesha, hata alipowasomesha bado yeye aliyewapa kazi, na wanakuja hapa wanajalia, wanalialia. You don't need such kind of spirit. Jiambie katika jina la Yesu, nilisaidiwa mara moja, sitasaidiwa mara ya pili. Niliwezeshwa mara moja, sitawezeshwa mara ya pili. Na nikwambie ukweli, ukisaidiwa saidiwa sana, watu wanapenda kucontrol watu wanaowasaidia saidia sana. Ukisaidiwa sana, watu watakwambia lamba miguu, lamba miguu. Ulimi lako litakuwa linatoka linalamba miguu ya watu. Unatetemeshwa kila siku, kila siku, kila siku. I'm praying for you ya kwamba roho ya kukatishwa tamaa kwa habari ya maono yako ife kwa jina la Yesu. Amka, wewe ni shujaa. Amka, wewe ni mwamba. Amka, wewe ndo mtu ambaye unaenda kufanya vitu vikubwa kwenye familia yako. Amka bro, amka sister, nisikilize, hao watoto wako watakusubiria wewe. Imagine wewe unakuwa mama, alafu mama mwenyewe unatia huruma. Unatia huruma. Nikwambie ukweli, nyonyo la maskini halitoi hata maziwa. Nyonyo la maskini halitoi hata maziwa. Halitoi maziwa, linatoa damu. Nyonyo la maskini linatoa nini? Linatoa damu, halitoi maziwa. Kwa hiyo ukiona nyonyo mwenyewe unaumia, unasema unaogopa. Ukiona watu wengi wanaogopa siku hizi kuzaa ni kwa sababu ya sababu za kifedha. Hatuna hela wewe, uzae wewe, unakulea kazi. Lakini wazazi wetu walizaa watoto 8, watoto 10 na walilea, walikuwa hawana manunguniko kama hayo. Anasema watoto wawili wanatosha. Enough is enough. God is enough is enough. Baba funga mwenyewe, unajua Mungu sitaki. Ni kwa sababu ya umaskini. So kuna watu hawataki kuzaa watoto kwa sababu ya umaskini. Na ndio maana Wakristo wanazidi kuwa wachache hata duniani. Wakristo wanazidi kuwa wachache kwa sababu Wakristo wanajali sana umaskini wao. Yaani umaskini ndio lugha zao. Sijui unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Hapa ni mambo ya kwenda mbele mbele yao. Rafiki yangu mmoja Shining Grace hapa ananiambia no turning back. This we are lions. We are lions and the lioness in the kingdom of God. We don't fear anything. Let us move and face our destinies. Jiapize kabisa ya kwamba hatima yangu haitaishia njiani. No turning back. I'm a lion. Jiambie nafsi yako mimi ni simba. Gonga kifua chako. Jiambie mimi ni simba, mbele mbele yao. Kama ni miradi mikubwa mimi ndo ndaianzisha. Sasa hivi anza kufikiria habari ya mashamba makubwa, anza kufikiria habari ya miradi mikubwa, anza kufikiria kila kitu in the mega way. Anza kutafakari katika namna ya ukubwa. Achana na watu walioshindwa. Tafuta mashamba huko vijijini, fuga nguruwe, fuga mabata, fuga makuku, weka huko ndani. Nisikilize, you can do better. Start small, start small. You can do something. You can do something. Achana mambo ya kusema umaskini mpaka ukaombe kazi. Wewe kuomba kazi ya kufuga kuku, wewe huwezi kufuga kuku. Fuga kuku, fuga bata. Unashindwaje? Unashindwaje mwanamke mzima na mikono miwili kila siku kwenda kutembea tembea kuomba hela? Kila siku kutembea tembea na vyeti vyako, jamani naomba kazi. Jiajiri. Nenda kafungue miradi. Fungua miradi yako, fungua, chukua kuku 50, anza kufuga. Alafu hao kuku baadaye uone watafanya nini. Alafu mwambie Mungu, hapa nataka nitoke hapa. Nitoke hapa. Start there. You can be somebody. You can be somebody. Wewe ni jitu. Jiangalie ulivyo ni jitu wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Unalialia tu, kuombaomba hela kwa watu, kutuma tuma message, kutia huruma, acha ujinga. Punguza makamasi. Bwana Yesu asifiwe. Now, avoid the spirit of discouragement. Watu wengi hawajatimiza hatima zao kwa sababu ya spirit of discouragement.
Today inuka, leo inuka, wewe unaweza. Inuka, wewe unaweza. Jambo la nne, spirit ya nne ambayo ni anti-destiny spirit ni spirit of backwardness, ni roho ya kurudi nyuma. Roho ya kurudi nyuma, stroke, roho ya kudumaa, spirit ya kurudi nyuma au roho ya kudumaa. Kuna watu ambao sasa hivi walikuwa wanaenda mbele lakini wamesimama pale pale walipokuwa wamefika, hawaendi mbele wala warudi nyuma. Kuto kwenda mbele na kuto kurudi nyuma kunaitwa kudumaa. You end there. Kuna watu wameishia hapo, anasema mimi, yani hapa mimi ndo nimefika. Unaona eh? Yani hapa mimi ndo Umeishia, una nini? Una kitu gani cha kuonesha? Mo Dewji mpaka leo anakomaa kupambana kutafuta miradi awekeze. Wewe una nini cha kuonesha ambacho kinakufanya wewe uridhike? Una nini cha kuonesha? Hiyo inaitwa spirit of stagnation. Ni roho ambayo inakufanya ubaki pale pale. Ni roho ambayo ni mwanzo wa kurudi nyuma. Kabla roho ya kurudi nyuma haijaingia ndani, huwa inaanzaga roho ya kusimama. Watu wengi wamepaki maono yao. Watu wengi maono yao yapo kwenye mafaili. Spirit of stagnation. Moja ya indicator ya spirit ya stagnation, roho ya mikwamo, umesimama hapo hapo. Ni kuweka maono kwenye mafaili. Maandiko yanasema andika maono yako yawe wazi. Hayajasema andika maono yako uyafunike. Maandiko yanasema andika maono yako yawe wazi. Kitendo cha kuyaweka wazi maono yako ni kuanza kuyafanyia kazi maono yako. Watu wengi wana maono makubwa wameyafunika, wako pale pale, wamestagnate, wamekwama, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, ila wana maono. Wana maono. Mtu yeyote mwenye maono lazima awe na muda wa kuyafanyia kazi maono yake. Awe na muda wa kutafuta taarifa za kutosha zitakazomfanya aende mbele kwenye maono yake. Kwa nini watu wengi huwa wanarudi nyuma? Wanarudi nyuma kwa sababu wameyafunika maono yao. Wanaanza kurudi nyuma kutafuta ni namna gani wataenda mbele. Kurudi nyuma sio njia ya kwenda mbele. I'll repeat again. Kuna mtu anasema ngoja nirudi nyuma nikajianze. Kwa habari ya maono ni mbele mbele yao. Ni mbele mbele yao. Unakumbuka mke wa Lutu alipoamua kugeuka nyuma. Maandiko yanasema alipokuwa kwanza alisimama, wakati wenzake wanaendelea mbele akasimama. Aliposimama, maandiko yanasema akageuka nyuma. Alipogeuka nyuma, maandiko yanasema akageuka kuwa jiwe. Watu wengi ukiwaangalia ni mawe. Hakuna kitu cha thamani kwao kinachoweza kutoka, ni majiwe ya chumvi. Ukiziangalia hatima zao ni majiwe ya chumvi yamesimama, kwa sababu wamekataa kwenda mbele na wamekataa kurudi nyuma. Wanachoangalia wanasema ngoja pengine nirudi nyuma nitafute fursa ili zinisaidie kwenda mbele. Anza hapo ulipo, nenda mbele, usirudi nyuma ili uende mbele. Hakunaga njia ya kwenda mbele ambayo inaruhusu urudi nyuma. Sio kwamba nimekwisha kufika. Anasema ninafanya jambo moja, na yasahau yaliyo nyuma na yaendea ya mbele. Ogopa sana mtu ambaye anakumbukaga nyuma, anawazaga nyuma. Mke wangu mara zote anasema Mungu ana tabia ya kuandaa meza mbele, haandai meza nyuma. Spirit of backwardness, roho ya kurudi nyuma ni zao ya roho ya stagnation. Ni zao ya roho ya mikwamo au ya kusimama. Kuna maono unayo umeyasimamisha, hayaendi mbele. Maono unayo, uko pale pale, umesimama pale pale. Shetani anakuambia wewe kaa hapa, mapepo yanakuambia kaa hapa, majini yanakuambia kaa hapa. Kuna mtu anarudi kwenye ukoo wake, tabia za ukoo wake. Wafilipi 3 mstari wa 13 mpaka 14. Paulo anasema ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninakaza mwendo, ninakaza mwendo. Yeyote ambaye anataka afike mahali ambapo Mungu anataka, lazima ajifunze kukaza mwendo. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Maandiko yanasema watakwenda kwa miguu, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia. Maandiko yanasema watapaa juu kwa mbawa. So imagine yeyote ambaye anapata nguvu mpya, maandiko yanasema hana nguvu ya kurudi nyuma. Akipata hiyo nguvu, maandiko yanasema atakwenda. Make sure unaenda. Kama uendi, kimbia. Kama ukimbii, paa. Hakikisha unapaa. Shetani huwa ana tabia moja. Shetani huwa ana tabia moja. Shetani huwa ana tabia, unaangalia ulivyo. Hapo utoboi, rudi kijijini kwenu. Imagine kuna watu wanarudi kijijini kwenu wakati Mungu anakuambia toka wewe kwa jamaa zako na ndugu zako. Hakunaga mtu anayefanikiwa kwao. Unakaa kwa babako na mamako unataka ufanikiwe, ondoka kwenu. Acha ujinga. Una miaka 22, 23, 24, 25, wewe ndio mfunga mlango wa nyumbani. Hakikisha umefunga huo mlango kabla hujalala. Toka, toka wewe, toka wewe. Mungu kuna mahali anataka kupeleke. Akikutoa, mimi nilikuwa naambia siku moja watu wa vioni, Mungu akikutoa wakati wa chuoni ukaenda chuo kikuu mahali, huo ni mlango wa wewe kuondoka. Ondoka mazima, usirudi nyumbani. Kama babako na mamako wanakupenda, wanataka wewe ufanye nao kazi, wakupe mtaji ukiwa nje. Wakaa unarudi nyumbani unakuwa litoto, unaanza kusema baba naomba vocha, mama naomba vocha, naomba vocha. Mkubwa mzima unaomba vocha. Muone. Shetani hata hakupi roho ya kuona aibu. Angalau wewe unaona aibu basi. Wewe unaona aibu. Mambo ya kuomba, unaomba vocha. Unaomba vocha, toka kwenu. Nenda kapambania hatima yako. Anti-destiny spirit ni roho ambayo inakwambia tazama nyuma. Inakwambia tazama nyuma. Kwenye kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 38 na 39. Watu wote wa imani sio watu wa kurudi nyuma. Watu wote wa imani sio watu wa kurudi nyuma. Roho ya kurudi nyuma, spirit of backwardness, ni roho inayoonesha huna imani na kule unakoenda. Huna imani na kule unakoenda. Moja ya kitu ambacho kinawazuia watu wengi ni hiki. Nisikilize. Moja ya kitu ambacho kinawazuia watu wengi ni hiki. Anakaa peke yake, anasema ngoja nirudi kidogo nikajianze. Huna imani. Huna imani. Imani inasema hivi, nenda hapo mbele kwenye maji, yakanyage hayo maji ndo kutatokea njia. Kanyaga maji ndo kutatokea njia. Hey, mbona tutazama? Kanyaga hayo maji itatokea njia. Kuna mtu Mungu anataka kupeleke mahali, unaogopa kuyakanyaga maji. Loana kwanza, loana kwanza, komaa mwamba. Unafikiri Musa alifanyaje? Aliyakanyaga maji kwanza. Kabla bahari haijawa parted, alikanyaga maji kwanza. Kuna mahali lazima ukanyage kwanza kabla hujatoboa. Don't fear. Usiogope. Sijui tu mtu anasema bwana utatoboa pale, wewe utaweza. Mwambie naenda kukanyaga hapo hapo. Kama sitaweza basi Mungu atajua yeye mwenyewe, ndafia mbele huko. Ndafia mbele huko. Usifie na maono yako kwenye blanketi una chati na mpenzi wako. Usifie kwenye na maono yako umelala kwenye shuka, unalala kama chura. Kila saa unalala, unakufa na maono yako kwenye blanketi. Bora ungebaki mbinguni, usingekuja huku duniani. Unatusumbua huku. Unaongeza tu sensa. Sumbua serikali kuongeza gharama za kuhesabu watu sensa. Nisikilize, hakikisha kwamba haurudi nyuma. Wana wa Israeli, moja ya kitu ambacho Mungu kilimfanya awaangamize jangwani ilikuwa ni shauku ya kutamani kurudi Misri. Listen to me careful. Kwa nini Mungu anawaangamiza wana wa Israeli jangwani? Walikuwa wanatamani vitunguu swaumu walivyokuwa navyo Misri. Imagine vitunguu swaumu. Imagine watu ambao Mungu aliwagharamikia kuwatoa wanatamani vitunguu swaumu, matango. Maandiko yanasema wazi, wakaanza kulia, kule tulikuwa tunakula na matango na vitunguu swaumu. Imagine vitunguu swaumu pekee. Kuna watu ambao ni wajinga, anasema ngoja nirudi nyumbani kwa mama, at least ngoja nikaangalia angalia mazingira kama yatakuwa yananifaa. Acha ujinga, nenda ukapambane. Face the giant. Wewe ni giant, wewe ni jitu. Wewe ni jitu. Face that small giant ahead of you. Mtwange huyo shetani. Shetani huyo ni dwarf. Mshughulikie. Mshughulikie.
Sisi ni watu ambao tumeandikiwa kushinda na zaidi ya kushinda. Sisi ni watu ambao tumeandikiwa kuwa juu tu na hatutakuwa chini. Kwa nini turudi nyuma? Nikwambie ukweli, wewe nenda kaanze ile biashara. Nunua zile nguo, anza kuuza. Nunua vile viatu, anza kuuza. Nunua, anza, start now. Anza sasa hivi. Nenda kafungue hilo duka, nenda, alafu Mungu atakupa mtaji. Go and there. Nenda katafute frame. Leo nenda katafute frame. Katafute frame. Roho Mtakatifu niongoze ni wapi naenda kuipata frame. Nenda katafute hiyo frame. Uone kama utatoboa. Mungu atakupa neema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo roho ya kurudi nyuma ni zao la roho ya stagnation. Kwa hiyo inaanza stagnation, then inafuata backwardness. Inaanza roho ya kukwama, alafu inafuata roho ya kurudi nyuma. Watu wengi wamerudi nyuma kwenye maono yao. They had vision, big vision. Deep inside their hearts wamerudi nyuma. Kwa sababu watu wengi wanafikiri ya kwamba maandiko yanaposema ajidhanie kuwa amesimama angalia asianguke, wanafikiri tu ni kuanguka kwenye dhambi. Anakaa pale anawaza dhambi tu. Yeye akili zake zinawazaga dhambi tu. Wewe ushaanguka. Maono yako yenyewe yashaanguka. Shaanguka kabisa. Yashaanguka. Una maono makubwa umeyaweka mfukoni. Unatembea huko unanesanesa na kitambaa chako cha suti. Mwanaume mzima ovyo. Maono umeyaweka mfukoni. Tembea na maono unaweka mfukoni. Unaweka maono mfukoni alafu una kesho kubwa Mungu ameiweka kwa ajili ya wajukuu zako. Unatembea nao mfukoni. Ah, unajua ngoja tusikilizie sikilizie mambo, tuendelee kumuomba Roho Mtakatifu, tuendelee kumuomba Roho Mtakatifu, tuendelee kumuomba Roho Mtakatifu. Ukiona shetani anakuambia muombe Roho Mtakatifu mahali ambapo wewe unatakiwa kuwajibika, huyo ni shetani anataka kurudishe nyuma. Anti-destiny spirit inakufanya uombe mahali ambapo ulitakiwa kuwajibika. Very dangerous. After prayer, go and be responsible. Baada ya kuomba nenda kawajibike. Umeomba rika rika rika, ukitoka hapo karikerike na mikono, karikerike na akili zako, kashughulike mpaka vitu ulivyoviomba vimetokea. Nafikiri kuna mtu ananielewa. Paza sauti ya amen. Paza sauti ya amen. Kuna mtu mwingine ana kisirani, mbona tusema sema. Nisikilize, nakupa siri za kina ambazo shetani ameweka ndani yako na umechukulia kama ni kitu cha kawaida. Kuna mtu mwingine hivi vitu ninavyovizungumza anaona kama ni vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida, kwa sababu hivyo vitu ndio vitu ambavyo vimefanya maisha yako yakwame. Ninakuombea Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu Kristo. Lakini roho ya tano ni roho ya kukosa. Roho ya kukosa. Ile ilikuwa ni roho ya makosa, hii ni roho ya kukosa. Inaitwa spirit of lack. Sina, sina, kuwa empty. Spirit of lack. Umekosa, huna. Huna vitu. Huna vitu. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 23 na mstari wa kwanza, moja ya kitu ambacho Daudi alikuwa anashughulika nacho ilikuwa ni roho ya kukosa kwenye yale maandiko. Kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wasi achieve their destiny ni spirit of lack. Kwa nini hujatimiza kitu fulani kwenye maono yako? Anasema sina fedha. Kwa nini hujaingia kwenye hilo birika ambalo ulitakiwa uingie ili upate uponyaji? Sina mtu wa kunitia birikani. Inaitwa spirit of lack. Spirit of lack, of lack. Watu wengi wanapitia spirit of lack kwenye maisha yao. Kuna mahali ulitakiwa uvuke, hauna mtu wa kukuvusha. Kuna mahali ulitakiwa upate pesa, huna mtu wa kukupa pesa. Piga kelele mbele za Bwana, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Make sure that this become your declaration. Hakikisha ili andiko linakuwa ni tangazo lako la kiroho ili kuweza kuishinda roho ya kukosa. Kwa sababu ukweli ni kwamba inawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo hakuna mtu mwenye relevance. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukusaidia kifedha. Inawezekana kabisa mpaka leo umezaliwa kwenye familia ya kawaida, hakuna mtu anayeweza kukupa mtaji wa milioni 5. Inaitwa spirit of lack. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaishinda. Daudi anatuonesha. Daudi alikuwa amezaliwa kwenye familia ya wachunga mbuzi, na yeye Daudi akawa ndiye mchunga mbuzi. Lakini Daudi anasimama kwa ujasiri, anatamka, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Sitapungukiwa. Every moment unapokuwa umepungukiwa na vitu, kuna kitu ambacho kinaanza kupungua kwenye hatima yako. Kuna kitu ambacho mpaka leo hujakitimiza. Sababu ni moja, huna pesa. Sababu ni moja, huna watu ambao wanaweza kusimama na wewe kwenye hilo eneo. Sababu ni moja, huna connection ya mtu akutaje mahali. Yusufu miaka miwili imepita yupo gerezani. Kulikuwa hakuna mtu anaweza kumkumbuka Yusufu. Ilikuwa spirit of lack. Mpaka ile roho ilipovunjika, maandiko yanasema yule mnyweshaji akaongea mbele ya mfalme, akasema ninajuta kosa langu. Kuna watu wanatakiwa waanze kujuta kwa nini hawajakusaidia. Kuna watu wanatakiwa waanze kujuta kwa nini hawajakupa pesa. Kuna watu wanatakiwa kuanza kujuta kwa nini hawajasimama na wewe kwenye huduma, kwa nini hawajasimama na wewe kwenye biashara, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako and they are not there for you. Wanakaa wanakuangalia, wanasema yaani huyu jamaa ana kitu lakini hawezi kusimama na wewe. Ana kitu lakini hawezi kukusaidia. Hey, yani huyu jamaa, yani ukimwangalia, yani yuko heavy lakini hawezi kusimama na wewe. Hili ni jambo linaitwa spirit of lack. Spirit of lack. Umekosa. Daudi anasema sitapungukiwa. Akaanza kutoa matangazo mpaka Daudi anaondoka duniani. Daudi alikuwa amekusanya mali na utajiri ambao Suleiman alirithi. Zile ng'ombe na zile kondoo alizochinja Suleimani mpaka Mungu anamtokea zilikuwa ni mali ya babake. Kwa sababu ameingia tu kwenye utawala, anakutana nazo hizo mali. Anakutana na mali ambazo Daudi alishakusanya kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Suleiman hakuanza kujenga kwamba alianza kutafuta vitu vya kujengea nyumba ya Bwana. Daudi alishakusanya. Maandiko yanasema Daudi alitoa tangazo. Alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ifike level unaweza kutoa hiyo declaration. Sometimes unapungukiwa kwa sababu hakuna tangazo lolote rohoni ambalo linaonesha kwamba Mungu amekumark kama mtu ambaye hupaswi kupungukiwa. Kila unapotoa tangazo, lile tangazo linakuwa alama yako ya kiroho kwamba wewe hutapungukiwa. Na ninakuombea usiku wa leo usipungukiwe na chochote chema katika jina la Yesu Kristo. Kama utakuwa kwenye moment ambazo unahitaji watu wa kusimama na wewe, watu wakawepo. Kama kutakuwa na moment ambazo unahitaji fedha za kuweza kutimiza maono ambayo Mungu amekupa, Mungu akupe watu. Kama kuna moment unahitaji nguvu na mkono wa serikali ili kutimiza maono yako, serikali ikawepo kusimama na wewe. Kama kuna wakati utahitaji watu maarufu waweze kusimama na wewe kutimiza maono yako, Mungu ainue hao watu maarufu wasimame na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu aondoe kabisa roho ya kukosa juu yako. Roho ya kukosa ilikuwa juu ya baba yako akawa maskini. Roho ya kukosa ilikuwa juu ya mama yako akawa maskini. Roho ya kukosa ilikuwa juu ya kaka zako akawa maskini. Roho ya kukosa ilikuwa juu ya dada zako akawa maskini, wakaishi maisha ya kawaida. Roho ya kukosa kuanzia leo ina expire kwenye maisha yako, ina expire kwenye maisha yako, inaondoka jumla kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupa neema ya kupata kwa jina la Yesu. Sema ninapokea neema ya kupata. Sema ninapokea neema ya kupata. Nikawafundisha kitu kimoja kanisani, nikawaambia neno la Mungu linasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata. Ndiye akupae nguvu za kupata. Kumbe kuna roho ya kukosa na roho ya kupata. Siku ya leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe roho ya kupata katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupata fedha, roho ya kupata mume au mke sahihi, roho ya kupata kazi nzuri, roho ya kuajiri wengine, roho ya kupata ikufuate kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema roho ya kupata ikufuate katika jina la Yesu Kristo. Hautapoteza vitu vya thamani, hautapoteza watu wa thamani, unapata watu wa thamani kwa jina la Yesu. Kuna roho ambayo wakati fulani watu wazuri wanakuja kwenye maisha yako ila wakai. Wanakuja kwenye maisha yako ila wakai. Wanakuja wanaenda sehemu nyingine. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako, unasikia tu kule amesaidia mtu fulani, ila ni mtu ambaye unajua kabisa huyu aliweza kunisaidia na ninakaa naye siku zote, ila akusaidiagi wewe, anachukua ule msaada anapeleka kwa mtu mwingine. Hiyo ni roho ya shetani. Yaani mimi hapa nimekaa na kufa, alafu wewe unachukua hela unapeleka sehemu nyingine. Unasema mimi Bwana ameniongoza kupeleka kule. Kwa nini Bwana asikuongoze kuleta kwangu?
Yaani mimi nakufa na ni mtoto wa Mungu eti kwa sababu wewe Bwana amekuongoza kupeleka somewhere else. Katika jina la Yesu Kristo, hiyo inaitwa roho ya kukosa. Hiyo roho ya kukosa inapasuka pasuka vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukosa haitakuchelewesha kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unakaa unaona kabisa eti roho ya kukosa inakufuata, yani unaona umri unazidi kwenda, unakosa mume, ni roho ya kukosa. Ni roho ya kukosa. Sasa kanisani kwetu sisi wote watoto, yani ukiangalia yani vyote vitoto haviwezi kunioa. Hey, nikwambie kweli, Mungu ana mawatu aliyoyafuga huko, ameyakuza huko, yana mandevu, yana mahela, yana kila kitu. Mungu ayalete mahali ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, Mungu ayalete mahali ulipo katika jina la Yesu. Wewe ambaye unahitaji ndoa nzuri, Mungu amlete huyo mtu ambaye anatakiwa akuoe. Hiyo inaitwa spirit ya kupata. Yaani mimi marafiki zangu wote wameolewa, yani ni mimi tu. Yaani mimi napenda ila yaani unajua Bwana tu Mungu ananisaidia, ananiwezesha, ananitia nguvu, lakini huku ndani kiroho kinauma. Kiroho kinauma, kinavujia ndani huku, unavuja huku. Unaona, yaani unajiaminisha tu ile katika Bwana. Yaani Mungu anajua Mungu ni mwema. Mungu ni... Hapana, wema wa Mungu ni pamoja na kupata. Acha akili za ujinga wewe. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Ogopa sana, unapata tu wema wa Bwana alafu fadhili zake hazikufuati. I'm telling you, utajuta kuzaliwa. Utapigwa na jua, jua lote ni kama linakumulikia wewe, ni kama Mungu aliwasha jua peke yako, lakini wenzako wanapigwa na viyoyozi. Ni kama jua Mungu alikuwashia wewe tu ndio lile linakuchoma. Ukiwa huna hela mpaka jua linakuchoma, mpaka vumbi zinakuwa za moto, mpaka jasho lenyewe linakuwa linanuka. Yaani umaskini mbaya, yaani mambo ya kukosa na yenyewe ni mabaya. Mungu akupe kagari kazuri. Mungu akupe ndoa nzuri, Mungu akupe familia nzuri, Mungu akupe watu wazuri katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukosa ika expire kuanzia leo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Naichukia roho ya kukosa. Kuna watu hawana furaha ya Bwana. Wana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ya Bwana ni nguvu yako, lakini pia na vitu ambavyo Bwana anakupa vinakupa furaha. Isiishie tu kusema furaha ya Bwana ni nguvu zako. Una Bwana anakutekenya. Muulize nani Lazaro. Lazaro alikuwa na furaha ya Bwana, lakini alikuwa anajikunia vigae kwenye majipu. Anajikunia vigae. Anajikunia vigae. No. Unahitaji Mungu akubarikie fedha, akupe fedha, tangible money. Akupe pesa inayoshikika. Leo ninakuombea katika jina la Yesu kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta na Bwana. Ninakuombea usiku wa leo, roho ya kukosa iondoke kwenye maisha yako, roho ya kupata ikuvamie. Nasema roho ya kupata ikuvamie, roho ya kupata ikuvamie. Kila siku nalalamika, mimi Mungu sina, mimi Mungu sina. Inaitwa spirit of lack. Ninakuombea katika jina la Yesu, roho ya kukosa ika expire kwa jina la Yesu aliye hai. Paza sauti ya amen kwa jina la Yesu. Napenda kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Mungu aweza kuwajaza neema yote kwa wingi, ili mpate kuwa na riziki za kila namna siku zote. Riziki za kila namna. Version nyingine inasema riziki za kutosha. Mungu anaweza akakupa riziki za kutosha. Akakupa riziki za magari, akakupa riziki za ndoa nzuri. Yaani wewe kati ya watu wenye shuhuda ya kila kitu ni wewe. Ayubu ana ndoa nzuri yeye. Ayubu ana watoto wazuri kwenye mji mzima ni yeye. Ayubu ni tajiri wa mali ni yeye. Sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Ukawa ili andiko likawa la kwako. Mungu aweza kuwajaza kila neema. Sasa kama Mungu anaweza kuwajaza, kwa nini wewe unaamini bwana, yani mapenzi ya Mungu? Mimi mpaka sasa hivi sijaolewa, ni mapenzi ya Mungu. Na vile kasura kako ukiangalia hivi ndo kama unaonekana mlokole, upo rohoni, ro, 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 unalia. Mungu aweza kujaza kila kitu na kila neema. Kama unaona hilo andiko halikutoshi, Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji, kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Siku moja nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, nikawa naongea naye tunapiga story, nikasema hivi, kwani wewe mtumishi hauhitaji ka kijana kamoja ambako Mungu amekaweka huko? Hauna haja nako ka kijana ka Yesu kamoja ambako ukanaweza kasimama na wewe kwenye maisha yako, ukawa unatoka nako nyumbani kwako, kazuri kanako mpenda Yesu, ka kijana kamoja. Akasema, baba, ninakahitaji, kaje haraka. Na sisi tunasema katika jina la Yesu, Kila mtu ambaye unanisikia saa hii, chochote chema unachokihitaji kije haraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Unahitaji nini? Just speak. Unakihitaji, unahitaji, anaweza kukujaza. Usiku wa leo Mungu akakujaze kwa jina la Yesu aliye hai. Akakujaze katika jina la Yesu Kristo. Spirit of lack sio ya kwako. Unajua, kama ningekuwa na hela nyingi ningekuwa natoa sadaka. Kama ningekuwa na hela nyingi ningekuwa natoa michango. Hiyo michango yote ni mimi peke yangu. Peke yangu. Mungu akakujaze. Usiishie kuwa na mandoto ya kusema peke yangu ningefanya, peke yangu ningesimama. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe fedha ukakose sehemu ya kuweka katika jina la Yesu aliye hai. Benki accounts zikaongezeke, CRDB, NMB, Matigo pesa yakajae pesa, M-Pesa yakajae pesa, kila mahali Mungu akujazie. Kwa nini wanaojazwa wawe watu wa uovu tu? Jamani, yani hao watu ambao hawajaokoka wana hela. Wana hela. Unajua shetani anawapa hela. Nani aliyewaambia kwamba shetani anaweza kutoa pesa kuliko Mungu? Alafu nasemaga wewe mwenyewe kwenye Biblia, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Nasema kama ni mali ya Bwana, Bwana ni baba yako. Baba yako akupe pesa leo katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, baba yako akupe pesa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninazivunja kila hazina za gizani na hazina za sirini. Ninazivunja katika jina la Yesu. Ninakupatia wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nakupatia wewe katika jina la Yesu aliye hai. Kila hazina za watu waovu ni hazina zako. Siku ya leo ninaziita hazina zao katika jina la Yesu. Wakakupe tenda, wakakupe kazi ya kukupa mabilioni na mamilioni ya fedha in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Na roho ya sita ni roho ya kufeli mpenyo unapokaribia. Moja ya anti-destiny spirit ni roho ya kufeli wakati mpenyo unapokaribia. Ni roho mbaya. Kuna watu ambao vitu vinakaribia, yani niliahidiwa kupewa pesa. Baada ya kuahidiwa, nilipokuwa naenda tu, kikatokea kitu gani? Jamaa akasema kuna dharura imetokea. Jamaa akaniambia mke wake ameumwa ghafla. Ikawaje? Akaahirisha kunipa pesa. Ni kushindwa mpenyo unapokaribia. Siku ya leo nasimama katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo inasimamaga wakati kuna vitu vizuri vinataka kuzaliwa kwako, kuna jambo jema linataka kuzaliwa kwako, mpenzi mmeenda naye vizuri, anataka kuja kujitambulisha kwenu, ghafla apokee simu, ameacha kuwasiliana na wewe ghafla. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, huyu shetani mjinga na mpumbavu ambaye anasimamaga mbele yako wakati vitu vizuri vinataka kuzaliwa, yeye anakuletea vitu vibaya. Ni katika jina la Yesu Kristo, huyu shetani aka-expire kwa jina la Yesu aliye hai, akafeli kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nasimama katika ulimwengu wa roho, ninaziangusha kila nguvu za adui, naziangusha kila nguvu za mapepo, naziangusha kila nguvu za adui shetani ambazo zinasimama mbele yako ili kukuzuia, kukublock, in the mighty name of Jesus, zikavunjike kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye Warumi 8:37, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Nenda ukashinde kwenye hilo eneo ukapenye kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda ukashinde kwenye hilo eneo ukapenye kwa jina la Yesu aliye hai. Katika mambo yote, kwenye biashara, kwenye ndoa tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwenye mahusiano tunashinda na zaidi ya kushinda. Usiku wa leo nenda ukashinde kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao silaha za giza zinainuka ili kuwazuia wakati mipenyo inapokaribia. Maandiko yanasema kwenye Isaya 54:17, anasema kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa. Siku ya leo tunasimama katika ulimwengu wa roho. Kila silaha za giza ambazo zinasimama kinyume chako, zinasimama kinyume na kesho yako, zinasimama kinyume na hatima yako, hizo roho ambazo zinasimama kila wakati kitu kizuri kinataka kuzaliwa kwako, hizo roho zinasimama kukuzuia kisizaliwe. Igabro sivra hades leros kamande lebasia, hizo roho zikafeli kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hiyo mishale inayorushwa gizani, kila unapotaka kupenya inapigwa kwenye miguu yako, inapigwa kwenye moyo wako, inapigwa kwenye hatima yako, inapigwa kwa watu wanaokuzunguka, watu wazuri. Nasema hiyo roho ya giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hizo silaha zikafeli, hizo roho za giza zikafeli. Kuna watu ambao wanakusanyikaga Wanapanga mambo mabaya kila unapokaribia mpenyo, wanaitana vikao, wanaanza kuambiana ya kwamba sasa ndo anataka afanikiwe, hebu tusimame bwana, huyu jamaa asitoboe hapa, huyu jamaa asiolewe hapa, huyu jamaa asifanikiwe hapa. Hey, katika jina la Yesu Kristo nasimama katika ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye anasimama katika ulimwengu wa roho amejiapiza ya kwamba wewe hautapenya kwenye huo mlango wako wa neema, huo mlango wako wa hatima, kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na yeyote aliyejiapiza ya kwamba wewe hautainuka. Maroske bratoske maya ilagu jaliga maroske mantelebasia resuda frenia kadosha legi parado sika talabada higa mantelebradusa hiramandelebasae resco mandelebasia liga baraske marados lera sota mandelebasia. Wanavunjika kwa jina la Yesu, wanafeli kwa jina la Yesu, wanaanguka kwa jina la Yesu. Natangaza kuwe na kutawanyika katika ulimwengu wa roho. Let them scatter in the spirit, let them scatter in the spirit, let them scatter in the spirit. Kuanzia leo tuna confuse lugha zao, lugha zao zikawe gongana kwa jina la Yesu. Wasipatane katika jina la Yesu, wasipatane kwa jina la Yesu, wasipatane kwa jina la Yesu, wasipatane kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ali hai, in the mighty name of Jesus. Rabakoshke bariasa. Ninapopiga makofi haya katika jina la Yesu Kristo, kukawe na kishindo kwenye kambi za adui zako, kukawe na kishindo kwenye kambi za mapepo, kukawe na kishindo kwenye kambi za mashetani. Eliga parusali paradoske mandelegia hizobrahando sita leskamanto robosia legrahaso. Kukawe na tetemeko, kukawe na tetemeko, kukawe na tetemeko kwenye kambi za giza, kwenye silaha zao, kukawe na milipuko ibazuta laba ezatola indakradosa, kwenye vihenge vya kiganga na kichawi ambapo walijiapiza ya kwamba hautafanikiwa, kwenye vihenge vya giza, kwenye vihenge vya kiganga, kwenye vihenge vya kichawi, let them catch fire, let them catch fire. Let them catch fire in the name of Jesus. Let them catch fire. Let them catch fire in the mighty name of Jesus. Ropa kadaba, higabarasota, indalasuda, yeriska brosaka, rema subra ane, jaliga, jaliga, rabaso, jabadabaha, remasuta, ingrahasota, izakabradia, mantelebradia, ramakatama. Hautafeli wakati mpenyo unakaribia, hautakwama, hautaanguka, hautaaibika, hautafeli, hautafeli. I send the fire, I send the fire, I send the fire. Mandelebradia, tukitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule adui. Kila mshale wa moto ambao uliagizwa kwenye ndoa yako, uliagizwa kwenye biashara, uliagizwa kwenye hatima yako, huo mshale wa moto kwa ngao ya imani tunakinga kwa jina la Yesu, tunakinga kwa jina la Yesu. Yeyote anayefanya vita na wewe kwa siri, hatima yako isifanikiwe, anafanya vita na wewe kwa siri, kazi zako zisifanikiwe, let them catch fire, let them catch fire. Maroske mande lebrakato zakapa eroske mande lebasia leska mande lebasai rapa katapa elege barias leska mande lebasai karabashakatayaba entaribrakatozias, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakorinto wa kwanza 15:57 na 58. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ashukuriwe, ashukuriwe anayetupa kushinda. Na nakutangazia siku ya leo, nenda ukashinde, nenda ukashinde, nenda ukashinde silaha zao, nenda ukashinde. Kuna silaha zinaitwa watu, karoske mando robosia, kila watu ambao walikuja kwako kama silaha za giza ili wakuangushe, ili wakudhoofishe nguvu, ili wakuweaken magaba zutelegimata remasko bariakate legimarasko mandelebasia lebrahadosa kadia mantelebrakata. Let them catch fire, let them catch fire, let them catch fire. As I speak now, let them catch fire, let them catch fire, let them catch fire, let them catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. In the mighty name of Jesus. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna nguvu za Roho Mtakatifu, kuna uwezo wa Roho Mtakatifu unakuacha huru mbali na kila mishale ya giza, unakuacha huru mbali na kila silaha za shetani za giza. Maribro osakadia ma reskomande lebasa repakoraske mante lebradia lebrakata mande lebasa. Mkuu ni yule aketie ndani yako kuliko yule aketie katika ulimwengu. Na mnalimwona shetani akianguka kama umeme. Lebrakata ma, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Ha, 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 ha. Rosebelida eroskama Radiza eriga paruske mania eremhando jaliga paras lefrekinaso rakadia saka. Chochote ambacho kilikanyaga maisha yako leo ninakikanyaga. Chochote ambacho kilikanyaga maamuzi yako, refida askomai repeloskema remakatosa. Chochote ambacho kilikanyaga uchumi wako, chochote ambacho kilikanyaga watoto wako, kilikanyaga maisha yako, in the mighty name of Jesus. Rabakosha elebedebedia elebrakatosa heramashandia eleberadiza elimakabuza remantozai remaskoba elebedia elebrakatama. Jambo linatokea in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye alisimama kupigana na wewe anaanguka leo, anaanguka leo, anaanguka leo. Rabakati ma robo shakaba rabakata ma. Waovu kimbia wasipofuatwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Elebrokosha, kuna simba remoskebe anainuka leo, anainuka kuendea biashara kubwa, anainuka kuendea ndoa nzuri, anainuka kuendea huduma kubwa, anainuka kuendea kwenye cheo kipya. Mahaduseveheda rabakosha, kuna simba leo anainuka, kuna simba anainuka. Meriga brosa kadiama lebra kasama repa kojaka. Ndoa za simba hawachanagi. Mariko sibrahados levrakatama repakatama. Simba huwa ana focus kwenye mawindo yake, harudi nyuma anapokimbia kwenye kufukuzia mawindo yake. Makuje keparia meska brada kata. Simba huwa akijikwaa wakati anawinda, huwa anarudi anakaa sawa, anaendelea tena kuwinda. Marabashata, leo ninakuombea hiyo neema, leo ninakuombea neema. Hakuna kukata tamaa kizembe, hakuna kukata tamaa kizembe. Oho, oho, ramasko ba. Shetani alijua ya kwamba utakata tamaa eti kwa sababu jana uliachwa, kwa sababu jana uliachwa. Hakuna kukata tamaa, unaamka, unapaka mafuta, unatoka tena, na Mungu anaenda na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Maroske mando robosai repa kada payada eskamande lebasia remesika bradokosa ramakatama Iska brada katama. Shetani alisema hutafanikiwa, amka tena, amka tena, go again, go again. Mako raba shaka ma ramaskabradia. Ukiangalia nje ni kama hakuna wingu lolote linalotokea. Elia mtume tena Obadia, mwambie nenda kaangalia wingu, hata kama ni mara moja, hata kama ni mara mbili, hata kama imefika mara saba, go and send him. Rabasika maya. Shetani hatazuia hatima yako, hatazuia hatima yako. Walijiapiza ya kwamba hatima yako itaishia njiani. Hapana, hautageuka kuwa jiwe la chumvi. Ramakadias. Hakuna roho, hakuna roho itakayokuzuia, hakuna spirit of backwardness, hakuna roho ya kurudi nyuma au spirit ya stagnation itakayokukamata. Roho iliyomuua mke wa Rutu haitakuwa wewe. Roho ambayo ilimzuia mke wa Rutu haitakuzuia wewe. Arizibo shiva ezakabas koveria. Roho ambayo iliwaingia wana wa Israeli ya kwamba wafikiri kwa habari ya kule walikotoka wakasahau kule wanakoenda, katika jina la Yesu haitakuingia wewe. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahali Mungu anakupeleka. Shetani hawezi kukukamata, mapepo hayawezi kukukamata, majini hawezi kukukamata. Hii ya mando sikaba rema saka yande. Kila mtego ambao ulitegewa kwa siri katika ulimwengu wa roho, shetani aliutega huu mtego, akasema nitamdaka hapa, mwache atembee hapa, mwache avuke hapa, lakini hapa nitamkamata kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mitego ya kichawi na mitego ya kipepo ninaitegua kwa jina la Yesu. Koriskefaha jeliga manto robosia. Ninasogea kwenye future yako, ninasogea kwenye kesho yako, nasogea kwenye miaka yako 5 ijayo, ninasogea kwenye miaka yako 10 ijayo. Hakuna roho ya mauti itakayokupata, hakuna roho ya mauti itakayokupata, hakuna roho ya mauti itakayokupata, hakuna magonjwa ya milipuko yatakayokulipua wewe. Aha, aruske mali ya koske mara hintariba sakaba. Mungu anakuvusha, unavuka kwa jina la Yesu. Wakati crisis za dunia zinainuka, wewe unavuka, na maono yako yanavuka, na watoto wako wanavuka, na mke wako utavuka, na watoto wako utavuka, na familia yako utavuka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ndio utakayewavusha familia yako. In the crisis that are coming, robeske mandia kabrosh, the hand of the Lord will be upon you, the hand of the Lord will be upon you. Hakuna kukata tamaa kizembe, hakuna kurudi nyuma kizembe. Mkono wa Bwana utakubeba, utakushika wewe, utakubeba wewe. I speak right now, the power of God is coming upon you, the power of God is coming upon you. Mungu anauisha nguvu zako mpya, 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 anauisha Roho Mtakatifu nguvu Zako mpya, uwezo wako ambao wa ndani ulikuwa umepotea umefifia kwa jina la Yesu Kristo. Chochote chema ambacho kilififia ndani yako, roho ya njema za kimungu ambazo zilififia ndani yako, roho ya maombi iliyofifia ndani yako, roho ya kumpenda Mungu iliyofifia ndani yako, roho ya kuomba iliyokuwa imefifia ndani yako, rabasko pariakata, leo inaongezeka kwa jina la Yesu. Roho ya kumpenda Mungu, kumtolea Mungu iliyokuwa imefifia ndani yako inaongezeka ndani yako. Roho ya kufanya kazi kwa bidii inaongezeka ndani yako. Roho ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii inaongezeka ndani yako. I speak this power is coming upon you. Roho ya Mungu inakuja juu yako. Uweza wa Mungu unakuja juu yako. Unaenda mbele, utawaleta wengi kwa Yesu kwa namna ambavyo Mungu amekupaka mafuta. Rema saka yanda, kwenye ofisi yako utawaleta wengi kwa Yesu, kwenye ukoo wako utawaleta wengi kwa Yesu. Wherever you stand, makuji kaba elabalabasate leskamante lebara. Inuka shujaa kwa jina la Yesu, inuka shujaa kwa jina la Yesu. Rakadoske mande lebasi.